Kumekuwa na uvumi ambao umeendelea kuongezeka katika vyombo vya habari ambao haujathibitishwa kwamba rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin, ambaye anatimiza umri wa miaka 70 mwaka huu, anaweza kuwa na maradhi ya saratani. Hata hivyo, hakuna taarifa za kijasusi kwamba Vladimir Putin ana afya mbaya, na hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa CIA. Mkurugenzi huyo William Burns amesema kuwa hakuna ushahidi ambao unaonesha hilo, akitania kwamba alionekana mwenye afya njema. Kauli yake imekuja huku Marekani ikitangaza kuwa itaipatia Ukraine silaha zaidi za masafa marefu. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mwelekeo wa kijeshi wa Urusi katika taifa la Ukraine hautasalia mashariki pekee, na amesema mkakati wa Moscow umebadilika mara baada ya nchi za magharibi kuipatia Ukraine silaha hizo. Akinukuliwa amesema kuwa kuna uvumi mwingi kuhusu afya ya Rais Putin na kwa kadri tunavyoweza kusema yu mzima sana, Bwana Burns amesema. Akijibu mara baada ya jibu lake kuzua kicheko kwa waliokuwa wakimsikiliza, aliongeza kuwa hii haikuwa tathmini rasmi ya kijasusi. Bwana Burns ambaye amewahi kuwa balozi wa Moscow amesema amekuwa akimtazama na kushughulika na kiongozi huyu wa Urusi kwa zaidi ya miongo miwili. Akinukuliwa tena anasema kuwa Bwana Putin ni muumini mkubwa wa udhibiti, vitisho na kulipiza visasi. Ni tabia hizi zimezidi kuwa ngumu katika muongo mmoja uliopita, huku mzunguko wa washauri wake ukiendelea kupungua, amesema mkuu huyo wa CIA. Akinukuliwa tena anasema ana uhakika kwamba hatima yake kama kiongozi wa Urusi ni kurejesha Urusi kama mamlaka kuu. Anaamini kuwa jambo la msingi katika kufanya hivyo ni kuunda upya nyanja ya ushawishi katika nchi jirani na Urusi, na hawezi kufanya hivyo bila kuidhibiti Ukraine, amesema kiongozi huyo. Wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba wanajeshi takriban 15,000 wa taifa la Urusi wameuawa katika vita ambavyo vinaendelea katika taifa la Ukraine, na hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi huyo.